Huyu sasa ni mchezaji mpya wa kikosi cha Young Africans, Peter Shalulile. Jina lake limetajwa kila sehemu na kila mmoja amezungumza kila ambacho anadhani ni sawasawa. Miezi kadhaa iliyopita, Peter Shalulile aliaga ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, na kwenye maneno yake ya kuaga yaliwatoa machozi wa Afrika Kusini kwa jinsi alivyoandika historia, alivyofunga mabao na kuachia kumbukumbu ambazo mpaka hii leo haziwezi kupotea tena. Kwenye video ya kuaga, Peter Shalulile alisema,
Journey has been good. It's been amazing.
"Safari yangu imekuwa nzuri, imekuwa kushangaza sana. Kujiunga na klabu ambayo ina wachezaji wa kiwango cha juu si jambo rahisi, lakini kwa kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza kwa makini na kujituma, nimeweza kuweka rekodi kadhaa na pia kushinda mataji mbalimbali, ligi, MTN, Nedbank na unaweza kuyataja, lakini yote haya yalitokana na kufanya kazi kwa bidii, unajua."
Shalulile scores. Sha sha. And Shalulile.
Setbacks was
Kipindi cha changamoto kilifika pale majeraha yalipoanza kunikabili. Jambo muhimu zaidi lilikuwa kipindi ambacho sikuweza kufunga mabao, wakati mambo yalipokuwa yamekauka kabisa. Ilikuwa ni wakati ambao nilihitaji kujichunguza kwa kina na kuchota nguvu kutoka ndani yangu. Licha ya kutofunga mabao, bado nilifika gym, niliendelea kuhakikisha kwamba kila siku nafanya mazoezi yangu ya umaliziaji wa nafasi, na kwa msaada kutoka wachezaji wengine ulikuwa ni wa muhimu sana. Naweza kusema mojawapo nyakati bora zaidi kwangu ilikuwa pale waliponisaidia hadi nilipofunga mabao tena, hadi nilipovunja ule ukame wa mabao. Walikuja wote uwanjani na kusherekea pamoja nami. Huu ulikuwa ni wakati wa kipekee sana kwangu. Niliamua kuzungumza na mama yangu pamoja na wakala wangu na tukafikia uamuzi kwamba jambo bora kwangu ilikuwa ni kuomba club pamoja na rais wa club inipe fursa ya kwenda kuonyesha kipaji changu mahala pengine. Hili ni jambo ambalo siku zote nilitamani kulifanya. Nawashukuru mashabiki, wamekuwa watu wa ajabu sana kwetu, wameendelea kutunga mkono, wamekuwa kiimba na kutupa nguvu kila wakati. Unajua, bila uwepo wao uwanjani mambo huwa ni magumu, na mliona wakati wa COVID ulipoikumba dunia ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini walipoanza kurejea uwanjani kila kitu kilianza kuwa kizuri. Ninawaomba waendelee kushikilia mioyo yao daima, waendelee kufanya kazi kwa bidii daima, wakumbuke kwamba hakuna jambo linalowezekana bila Mungu. Hilo ndilo jambo ambalo huwa nawaambia kila mara, na huwa nasema pia kuwa mtu mwema hakugharimu chochote. Unajua, kuwa mwema tu, maisha yenyewe yatakulipa kwa wema wako. Kuhusu rais wa klabu, namuita yeye mwenyekiti wangu. Ningependa kwanza kabisa kumshukuru mwenyekiti. Unajua, nimemfahamu kwa takriban miaka 3 tu tangu alipochukua uongozi, lakini amekuwa mtu wa ajabu sana. Na bodi pia, unajua, haikuwa rahisi kwao kunipata. Kulikuwa na misukosuko mingi, walipambana kunipata nilipokuwa Highland Park, lakini nawapongeza kwa kuwashukuru na kunileta hapa Sundowns. Pia wale waliokuwepo hapa kabla yetu ambao tayari wameondoka, ningependa kuwashukuru kutoka ndani ya moyo wangu. Huu si mwisho wa safari wala si kwa heri. Kila mara husema hatuwezi kujua maisha yanatupeleka wapi, kwa sababu maisha hayana utabiri wa moja kwa moja. Lakini ningependa kuwashukuru sana pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kunipa fursa hii na kwa kunichukua kutoka Highland Park na kunileta Sundowns. Haya ni maneno ya mwisho ya Peter Shalulile miezi kadhaa nyuma alipowaaga Mamelodi Sundowns na kufungua kurasa mpya kuelekea sehemu nyingine, japo kwa nyakati hizo haikujulikana wazi anaelekea wapi, ila ni rasmi kwamba msimu wa 26-27 Peter Shalulile ataivaa jezi ya Young Africans. Ameandika historia, ni mfungaji wa muda wote wa ligi ya South Africa. Je, ndani ya kikosi cha Young Africans ataandika historia gani? Mimi na wewe hatujui, kwani hatuwezi tukaitabiri kesho, ila tunaweza tukatumai yaliyo mema. Mimi ni Almachius Kanyasi.